Swala la matibabu au kujua afya ni swala muhimu sana. Na niwashukuru sana wenzangu wa MDH, Afya Check. Niwashukuru sana kwa kazi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya. Pamoja na wadau wote, UNICEF nimeona wako hapa. Wote wadau. Mmefanya kazi moja kubwa sana. Swala kuangalia afya, ndugu zangu, watu wengi hatuna mwamko nalo. Jana nilikuwa kwenye mazoezi na Profesa Janabi. Profesa Janabi anasema pale hospitali ya Muhimbili kila siku wanaofanyiwa inaitwa dialysis, usafishaji wa figo, kila siku ni watu 100 mpaka 150 kwa siku. Sikutaka kuuliza maiti huwa ni ngapi pale Muhimbili kwa siku, lakini kwa kuwa alinitajia ile inabaki kuwa siri yangu. Hoja ya msingi ni nini? Ni kwamba kuna baadhi ya maradhi au magonjwa kama ambavyo wamesema, yale ambayo si ya kuambukizwa, kwa mfano magonjwa ya pressure na vitu vingine, huwa pia yanapelekea kusababisha magonjwa kama figo. Sasa hapo mlipokaa, kila mmoja muangalie mwenzie, alafu amwambie una uzito wa kilo ngapi. Leo hii tumeleta vitu vya kisayansi hapa, nenda kapime. Kuna watu walikuwa wananiuliza hapa, mkuu wa mkoa, tunapima nini? Nikasema nenda wewe mwenyewe utajua huko huko cha kupima, lakini hapa ninavyo hapa vitu ambavyo tunapima. Na wanaume ndio waoga wakubwa, watakapoambiwa na wake zao twende tukapime, hata ukimwi hawataki. Lakini huku utasikia mkuu wa mkoa, sisi ni watu ambao tunatii sana ndoa zetu. Cha kwanza hapa, kuzunguka hapa pote kutakuwa na huduma za uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Leo hii ndugu zangu, ukienda pale Ocean Road, Mheshimiwa Rais Samia amefunga mtambo ambao unatibu kansa. Ile mashine iliyofungwa pale ni ya mabilioni na zinapatikana 4 tu katika nchi zote za Afrika. Kansa. Kwa nini kansa? Magonjwa ya kansa pia imeonekana kwenye trend yanaongezeka kama yalivyo magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Leo hii ndugu zangu, zamani nyinyi wazee ni mashahidi, wazee wangu mlioko hapa, mlikuwa mna uwezo wa kutembea kutoka hapa Mbagala mpaka kule Posta, uongo kweli? Lakini leo nani anatembea tena? Kwa nini? Kwa sababu kutembea kumekuwa kama sio rafiki kwa sasa, kwa sababu ya magari mengi, joto limekuwa kubwa kwa sababu miti yote tumekata. Lakini zamani wazee wetu walitembea. Kwa hiyo sasa hivi mwenye gari na asiye na gari tunatoka ngoma draw wote, kwa sababu mwenye gari utapanda gari lako, asiye na gari atakodi bodaboda. Kwa hiyo wote hamjatembea kwa mguu. Lakini vile vile tutapima uchunguzi wa magonjwa ya macho, wale ambao mna magonjwa ya macho. Na wakati fulani mnaweza mkaona wazee amekaa mahali, ukimwangalia unaona kama macho yake yanatoka tu machozi. Ukimuuliza mzee, vipi unaona? Anasema naona. Sio, unamwambia kwa nini tena machozi yanatoka? Wakati fulani kuna mzee mmoja aliniambia, mjukuu wangu usione hivi, hapa mimi nimeshazeeka. Kwa hiyo kuna wakati fulani kikipita kitu kizuri hapa mbele na kiangalia naishia kutoa machozi, uwezo mwingine wa kufanya chochote sina. Nikamwambia mzee, wewe umeona nini? Kwa hiyo sio wote dokta, mganga mkuu wa mkoa, kila wanaotoa machozi kwamba macho, wakati fulani wanaona vitu mashallah, alafu haelewi wanafanya. Jambo jingine ni uchunguzi wa magonjwa ya afya ya kinywa na meno, mtapima hapa. Jambo jingine ni uchunguzi wa magonjwa ya ngozi, itafanyika hapa huduma. Jambo jingine ni uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Na hapa ndugu zangu niwaombe, kama kuna madaktari hapa wa moyo msisite, tupime. Siku hizi kuna tatizo kubwa sana la ongezeko, wanasema, ametumia lugha moja mganga mkuu, ongezeko la mafuta yaliyozidi kwenye mwili, ambao mwisho wa siku anasababisha mambo ambayo sio mazuri. Tukapime. Kuna jambo jingine, uchunguzi wa shinikizo la damu, tupime pale. Uchunguzi wa magonjwa ya mfumo wa mkojo na tezi dume.
Tukapime pale magonjwa ya kina mama na watoto, tukapime pia ugonjwa wa kisukari utatolewa hapa vipimo vyake. Uchangiaji wa damu kwa hiari, damu safi, chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Jambo jingine ni magonjwa mengine mengi ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Huduma hizi zote zinatolewa hapa. Kwa hiyo niwaombe sana pia kwamba tufanye hii kazi kwa pamoja kama alivyosema mganga mkuu. Walengwa wanaotarajiwa kufikiwa katika mkoa mzima si chini ya watu 20,000.
Lakini takwimu zinatueleza, ukiangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa mwaka, zaidi ya vifo milioni 17.9 vinatokea kwa mwaka vinavyohusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini saratani zaidi ya vifo milioni 9.3, ni watu wengi sana. Hii ni duniani kote. Lakini kuna magonjwa yale ya kudumu ya mifumo ya hewa ni zaidi ya milioni 4.1, kisukari zaidi ya milioni 2. Lakini pia tukiangalia taarifa zetu za Step Survey, kuna utafiti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifanyika kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Afya Duniani lakini na Taasisi ya Magonjwa ya Binadamu NIMR, inaonyesha kabisa kwamba tuna vile viashiria au vihatarishi ambavyo vinapelekea magonjwa kuambukiza. Hali si nzuri, lakini vinarekebishika bahati nzuri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na leo hii pamoja na kutoa huduma pia tunatoa elimu namna ya kuepukana na hivi viashiria ambavyo vinarekebishika. Kwa mfano katika ile tafiti kuna uvutaji wa tumbaku. Hii inachangia sana kwenye magonjwa yasiyokuambukiza. Karibu Watanzania wastani katika kila Watanzania 100, Watanzania 15 walikuwa wanavuta tumbaku. Lakini wanywaji wa pombe, sio waonjaji, wanywaji wa pombe zaidi ya Watanzania asilimia 29. Kwa katika kila watu 100 kwa wastani watu 29 wamekuwa wakinywa pombe kwa kiwango ambacho kimekithiri. Lakini pia watu wenye uzito uliokithiri pamoja na unene uliokithiri ni zaidi ya asilimia 26. 26 ni zaidi ya robo. Kwa hiyo ni hatari sana kwenye magonjwa ya kuambukiza. Lakini kuna watu ambao cholesterol au rehemu imeongezeka kwenye damu zaidi ya robo pia. Katika ile tafiti ilionekana watu wenye ugonjwa wa kisukari ni zaidi ya asilimia 9.1 na shinikizo la juu la damu ni zaidi ya asilimia 25. Kwa hiyo tunaangalia viashiria vingi vya hatarishi vinazidi zaidi ya robo ya watu ambao walichukuliwa kwenye tafiti. Na hii ndio inatusukuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tufanye shughuli hizi za upimaji wa afya bila malipo kwa kufuata wananchi kule waliko. Wananchi wengi asipougua mara nyingi sio rahisi kwenda katika vituo. Lakini haya magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza inaweza ukawa unaishi nayo yasionyeshe dalili yoyote. Inawezekana mwananchi wa Temeke unatembea lakini shinikizo la damu liko juu. Unatembea una shida ya kisukari, una magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tusingependa tuwe na Watanzania ambao wanatembea ghafla anaanguka anapata vifo vya ghafla. Wakati Mama Samia ameweka utaratibu mzuri wa kuwafuata Watanzania kule aliko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na uchunguzi, elimu za afya, hapa pia leo tunatoa na dawa. Tuna wadau wetu wa afya wanaohusiana na supply, uuzaji wa madawa, wametusaidia dawa za kutosha. Kwa hiyo kulingana na shida zako utakuwa unapewa dawa pia. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vipimo mpaka vya ultrasound. Tuna ultrasound mbili ziko pale. Kwa wale ambao watahitaji kuangaliwa kile kioo kilichopo ndani kuna shida gani huku kwenye matumbo, kwenye kifua na kadhalika, unapimwa hapo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wenzetu wa JKCI wako hapa. Kuna huduma nyingi sana za matatizo mbalimbali ya moyo. Kwa hiyo kuna kila aina ya huduma iko hapa, masuala ya lishe. Kwa hiyo kwa wananchi ambao wako na wanajivutavuta, wanatafakari tafakari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba aidha waje au wasije, kwa kweli tutoe rai tu waje.
Rasmi zoezi hili limejikita pia kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa sio tu huduma za afya inapokuja kwenye magonjwa yasiyo kuambukiza, lakini wanapatiwa elimu kubwa kabisa ya afya kuhusiana na namna ya kujilinda na magonjwa yasiyo kuambukiza. Na hii sisi kama Afya Check tumekuwa tunaifanya kwa muda mrefu sana kwa kupitia vipindi vyetu ambavyo vinapitia Clouds, na tunaleta salamu pia kutoka Clouds. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania sio tu anajua namna ya kujilinda na kuilinda afya yake, lakini anachukua hatua pia angalau kufanya check up mara moja kwa mwaka. Na hili ndio lengo la msingi na tunaamini tutalifikia. Zaidi ya hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naomba nikushukuru kwa kuturuhusu nyakati zote kutembelea ofisi yako na kujaribu kukuletea au kujaribu kukuletea shida Za kujaribu kuomba kama tunaweza tukafanya kazi pamoja na ofisi ya mganga mkuu ili tuweze kuratibu mazoezi haya. Tunaamini kwamba safari ya kubadilisha tabia ni ndefu sana na inahitaji nguvu kubwa, lakini tutahakikisha kwamba tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kupitia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili tuweze kuhakikisha kwamba Watanzania wanajenga tabia ya kufanya check up. Asante sana.